Tamani kumwoa Nana Dolls ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye anadai kwamba afisa habari wa klabu ya Young African Sport kutokea hapa Tanzania, Ali Shabani Kamwe ameweka bayana hisia zake za kimapenzi kwa mwanadada Nana Dolls na utayari wake wa kumuoa kabisa mwanadada huyo. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba mtu yeyote ambaye anamfahamu mwanadada huyo Nana Dolls aweze kumtafutia, akishamtafutia basi mwezi wa 12 watakula ubwabwa, akidai kwamba yeye anamtamani sana mwanadada huyo kwa kuwa ni mzuri, lakini pia ikiwezekana atamuona kumweka ndani kabisa. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba yeye kwa sasa ana takriban mwaka mmoja na nusu hajawahi kuwa na mahusiano. Kwa mjibu wa watu, anadai kwamba yeye toka alivyoweza kuachana na maex wake ambao walipita hajawahi kuingia tena kwenye mahusiano kutokana na maex ambao alipita nao waliweza kumuumiza. Kwa mjibu wa Ali Kamwe ambaye mpaka sasa anadai kwamba hajaoa, anamtamani sana mwanadada huyo ili aweze kumuoa na kumweka ndani, na kudai kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu alipo au ana namba yake basi aweze kumpa. Baada ya hapo mwezi wa 12 wataweza kufanya kitu na watu watakula ubwabwa. Nana Dolls aliweza kuweza kutrend baada ya kuweza kuwakana mwigizaji Othman pamoja na mchekeshaji Duduvani kwa kuwapa maneno na onyo kali kwamba watoto wadogo ambao hawajaacha hata kunyonya wanaweza kugombania na kudeti na yeye. Ndipo ambapo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe naye akaibuka kwa kudai kwamba mdada huyo ni mrembo na anamtamani, hivyo anatamani kumuona kumweka ndani kabisa mwanadada huyo ambaye ni mrembo na stylish kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama ikitokea basi ishara Mwenyezi Mungu, Ali Shabani Kamwe basi atakuwa amepata mtu wa maana na atakuwa amenyakulia jiko hilo, kwa mjibu wa Ali Kamwe ambaye mpaka sasa anadai kwamba yeye hana mahusiano na mtu yoyote na amekaa takriban mwaka mmoja na nusu bila kuingia kwenye mahusiano yoyote. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.